Huyu mama alikuja hapa, mwanaye haieleweki, Brown. Siku moja itoroka, ilikuwa kazi sana kumpata, lakini nilipokuwa huko nilioka niambia Brown yuko vizuri, hata sasa na mwana yuko vizuri. Waidu simshukuru Mungu kwamba Mungu amemtendea mama huyu, msiba wake sasa umeisha. Unaonaje kama unasikia Mungu amekujibu maombi yako, unajisikiaje? Brown hakuwa hivi, siko vizuri. Huyu ndugu nipewa taarifa kwamba bwana, kuna mtu amefika hapa, ametoka Singida na karibia kufa. Nikamwambia malale tu hapo madhabahuni nitamkuta. Nikamwambia bwana, fanya operation kule, mimi sinayeponya, sio mimi. Amekuja kwa sababu alisikia pale Kisima cha Uzima huwa watu akienda Mungu anawagusa. Akaja hapa, hakuja kwangu, alikuja kwa Yesu. Sasa jana nilimuuliza maswali mengi, baadaye tukaomba, naona nasikia iko vizuri. Mpeni mic aseme kidogo. Hata kama kwenda Singida atasimulia, kama ataishi hapa hapa sawa, maana yule naye ndugu yake. Sema kidogo tusikie. Unasikia huko vizuri, unaweza kuinama kufanya chochote?
Namshukuru Mungu, najisikia niko vizuri.
Uko vizuri? Jana umekula msosi?
Nimekula.
Leo umekula? Alikuwa anasema chakula nasikia kama kina harufu. Nikasema mauti imeandaliwa, tunaifuta. Huyu hapa. Mungu akubariki bwana. Kwa hiyo nitaka kanisa muone. Ukiona amekuja mgonjwa hapa, wakati mwingine mpendwa, njoo ulale hapa. Sema Mungu msaidie mtu huyu aondoke na ushuhuda kwenye madhabahu hii anaporejea kwao. Natosha. Pe mama Maya.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nawapenda pia. Jamani, mimi nilikuja siku ya Jumatano. Siku niliyokuja ilikuwa hali mbaya. Kama kuna vijana walinipokea, niliwaomba kamba nimfunge huyu mtoto. Lakini leo mnamuona ni mzima, ametulia. Lakini kweli ilikuwa ni hali mbaya, alikuwa hajitambui kabisa. Lakini kupitia mchungaji niliongea naye kwa kupewa tu namba, nikaja kwa ramani na nikafika. Namshukuru Mungu sana, amemponya kijana wangu. Namshukuru mchungaji, nalishukuru kanisa kwa maombi yenu. Mmenifanya nijifunze kitu. Nimejifunza upendo kwenu. Mungu wa mbinguni awabariki. Amina.